Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizo nazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kutokomeza malaria kunaweza kuwa ushindi mkubwa kwa afya ya umma na hilo linawezekana kwa mujibu wa WHO. Ukatili umesababisha zaidi ya watoto milioni 1.9 kusitisha masomo Afrika Magharibi na Afrika ya Kati, limesema UNICEF. Na leo ikiwa ni Ijumaa, tunaelekea nchini Kenya kwa chama cha Kiswahili cha Taifa kwa neno la wiki. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Ijumaa Agosti 23 mwaka 2019. Karibu twende sote. Utafiti zaidi na maendeleo katika vifaa vya kuzuia malaria na tiba ni muhimu ili kutokomeza malaria katika siku zijazo, limesema shirika la afya ulimwenguni WHO leo Ijumaa kupitia ripoti yake iliyozinduliwa Geneva, Uswisi. Jason Nyakundi na ripoti kamili.
WHO imesisitiza umuhimu wa hatua katika kuimarisha huduma za afya kwa wote na kuimarisha ufikishaji wa huduma na ufuatiliaji bora kwa ajili ya mbinu bora za kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kutokomeza malaria kunaweza kuwa moja ya hatua kubwa katika afya ya umma, na iwapo kuna mbinu mpya na mifumo mpya ya kukabiliana na malaria, hilo linawezekana. Akifafanua zaidi mbele ya waandishi wa habari mjini Geneva, Dr. Marcel Tana ambaye ni mwenyekiti wa kundi maalum la WHO la ushauri kuhusu kutokomeza malaria amesema
We really have the pillar,
Mkakati wa kimataifa wa tafiti na ufuatiliaji wa malaria unapaswa kuwa tu sio umewekwa kama kauli mbiu au dira, bali mbinu inayotumika kusaidia wapitisha maamuzi na watendaji kuweza kufanya majukumu yao.
the decision makers, the actors, really to proceed.
WHO imesema faida kutokana na kutokomeza malaria ni nyingi na zitakuwa na manufaa kwa jamii zilizo hatarini zaidi, ikiwemo watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao wanajumuisha asilimia 61 ya vifo vya malaria. Aidha, zaidi ya asilimia 90 ya vifo 400,000 kutokana na malaria kila mwaka hutokea kwenye nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Ripoti imesema juhudi mpya za kudhibiti malaria zitazuia visa bilioni 2 na vifo milioni 4 vya malaria kufikia mwaka 2030 iwapo harakati hizo zitafikia asilimia 90 ya watu katika nchi 29 zinazobeba asilimia 95 wa mzigo wa malaria duniani. Gharama za kuimarisha juhudi za kuzuia malaria ni dola bilioni 34, huku faida za kiuchumi kutokana na harakati hizo ni dola bilioni 283 za kipato cha ndani, ikiwa ni faida ya urari wa 8 kwa 1.
Zaidi ya watoto milioni 1.9 wamelazimika kukatisha masomo yao maeneo ya Afrika Magharibi na Kati kwa sababu ya ongezeko la mashambulizi na vitisho vya kikatili dhidi ya elimu katika ukanda huo, imesema ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF iliyotolewa leo Ijumaa. Arnold Kayanda na ripoti kamili.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kufikia mwezi Juni mwaka huu wa 2019, shule 9222 zilifungwa nchini Burkina Faso, Cameroon, Chad, Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mali, Niger na Nigeria, hii ikiwa ni mara tatu zaidi ya idadi iliyoripotiwa mwishoni mwa mwaka 2017. Ikipatiwa jina la elimu hatarini magharibi na Afrika ya Kati, ripoti inaonya kuwa vitendo vya kulengwa kwa makusudi kwa shule, watoto na walimu kunakoshuhudiwa katika ukanda huo kuna wanyima watoto haki yao ya kusoma na kuwaacha wao na jamii zao katika mazingira ya hofu kwa ajili ya maisha yao na mustakabali wao. Huyu ni miongoni mwa watoto ambao wamejikuta katika hali kama hiyo ya kutokuwepo shuleni, naye ni Clarice akiwa nchini Cameroon. Video ya UNICEF inamwonyesha Clarice akiwa na mdogo wake akitizama mto. Naibu mkurugenzi wa UNICEF Petri Gontsika akizungumzia ripoti hiyo amesema mashambulizi ya kulenga na yasiyokoma dhidi ya mfumo wa elimu ambayo ni msingi wa amani na maendeleo yameacha giza kwa watoto, familia na jamii kote ulimwenguni. Mtoto Clarice ameshuhudia mashambulizi hayo.
They are burning school there, burning the place that people are working, burning house, burning people inside the house, be burning all over.
Anasema wanateketeza shule, wanateketeza maeneo ambako watu wanatembea, wanateketeza nyumba za watu, wanateketeza watu wakiwa ndani ya nyumba, wanateketeza kila sehemu.
So this is what here now.
Ukosefu wa usalama katika maeneo ya kaskazini magharibi na kusini magharibi nchini Cameroon umesababisha shule 4400 kufungwa katika maeneo hayo Na zaidi ya shule 2000 zimefungwa nchini Burkina Faso pamoja na shule 900 nchini Mali kwa sababu ya ongezeko la ukatili katika nchi hizo. Katika ukanda wa Sahel katikati, Burkina Faso, Mali na Niger zimeshuhudia ongezeko mara sita zaidi ya kufungwa kwa shule kwa sababu ya mashambulizi na vitisho vya ukatili katika kipindi cha miaka miwili kutoka 512 mwezi Aprili mwaka 2017 hadi 3005 mwezi Juni mwaka huu wa 2019. Nchi nne zilizoathirika na janga katika bonde la ziwa Chad ni Cameroon, Chad, Niger na Nigeria, ambako viwango vimesalia vya juu kati ya 981 hadi 1054 kati ya mwisho wa mwaka 2017 hadi Juni 2019. UNICEF inafanya kazi na mamlaka za elimu na jamii kwa ajili ya kusaidia njia mbadala kwa ajili ya fursa za kupata elimu, ikiwemo vituo vya jamii vya elimu, shule kupitia redio, teknolojia ya kufundisha na kusoma na miradi ya kidini. UNICEF inatoa pia vifaa kwa walimu wanaofanya kazi katika maeneo hatarishi na pia msaada wa kisaikolojia kwa watoto wa shule wanaoachwa na makovu ya ukatili. Watoto walioathirika na mzozo magharibi na Afrika ya Kati wanajumuisha mtoto mmoja kati ya wanne kote ulimwenguni wanaohitaji msaada wa kibinadamu ikiwemo elimu na huduma zingine za kuwawezesha kusoma. UNICEF na wadau wametoa wito kwa serikali, vikosi vilivyojihami na pande husika kwenye mzozo na jamii ya kimataifa kuchukua hatua kusitisha mashambulizi na vitisho dhidi ya shule, wanafunzi na kuunga mkono elimu kwa kila mtoto katika ukanda huo. Kufikia Agosti 12, kuna pengo la ufadhili la asilimia 72 la kusaidia programu za watoto.
Na punde ni methali, ambapo leo inachambuliwa methali daraja ukilibomoa ujue kuogelea.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Nakumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele na taarifa zetu. Watu wawili kati ya watu watatu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR wanahitaji msaada wa kibinadamu na hivyo kufanya janga hilo la kibinadamu kuwa la tatu kwa ukubwa zaidi duniani baada ya Yemen na Syria, limesema shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Takwimu hizo zinamaanisha kwamba watu takribani milioni 3 nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR wanahitaji msaada wa kibinadamu. Msemaji wa WFP Herve Verhoosel, ambaye bado yuko ziarani nchini humo, ameshuhudia hali halisi ya janga hilo, akisema kuwa hali nchini CAR imedorora zaidi kwa kipindi cha miezi 18 iliyopita na hivyo kusababisha ongezeko la mahitaji ya kibinadamu. Bwana Verhoosel amesema ingawa utiaji saini wa makubaliano ya amani kati ya serikali na makundi 18 ya wapiganaji mnamo tarehe 6 Februari mwaka huu vimeboresha hali ya amani, lakini bado hali ya kibinadamu ni tete. Utapiamlo sugu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 umebaki katika kiwango cha juu cha asilimia 38 nchini kote. Amesema unyafuzi nao unasalia katika viwango vya juu, ikiwa ni takribani mtoto mmoja kati ya watoto 10 wenye umri wa kati ya miaka 2 hadi 6. Mchanganyiko huu, amesema, utapiamlo sugu na unyafuzi ni wa kutisha na unaendelea kuweka maendeleo ya watoto hatarini. WFP inalenga kuendelea na msaada hasa kwa watu wenye uhitaji mkubwa kama vile watoto wachanga, wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha. Kwa maana hiyo, juu ya rasilimali za WFP zilizopo kwa sasa, dola milioni 35.5 zinahitajika kufikia mwishoni mwa mwaka huu wa 2019 ili kufikia malengo ya kuongeza usaidizi mara mbili nchini CAR kufikia Desemba 2020. Hadi kufikia sasa, nchi nne za juu zinazochangia shughuli za WFP nchini CAR ni Marekani, Ujerumani, Kanada na Uswisi.
Na sasa ni neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu ni Ken Walibora, mwanariwaya na mwanachama wa chama cha Kiswahili cha kitaifa nchini Kenya Chakita akichambua maana ya methali daraja ukilibomoa ujue kuogelea.
Yaani kwa maana yake ya kijuujuu unaweza ukasema ukiamua wewe kulibomoa daraja ukalivunja vunja, utakuwa na tabu sana kuvuka mto kama hujui kuogelea. Na methali hii inatumika kwa maana kwamba mtu anapaswa kuwa na njia mbadala kama anakiharibu kitu alichokuwa anakitegemea, au una uhusiano na mtu ambaye anakusaidia siku zote, lakini sasa unauharibu uhusiano huo ikiwa una njia mbadala ya kupata maslahi yako. Yaani mtu umemtegemea, sasa umemdharau. Kama unamdharau huyo mtu na anakufaa wewe, inabidi kuwa kwamba pana mwingine ambaye atakufaa, vinginevyo utapata hasara.
Shukran Ken Walibora kwa uchambuzi huo na mtazamaji kwa kuwa nami hadi hapo ambapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka NewYork.